Umechelewa kutoka.
Si unajua nilikuwa nafunga funga milango, alafu si unajua wazazi hawapo.
Lakini Juto, hivi mapenzi ya mpaka lini?
Niambie.
Unanileta kwenu ikiwa wazazi wako hawapo. Kwa nini usiwaweke wazi na sisi tukawa huru, mpenzi wangu?
Yeah. Moza, ni kweli. Lakini unajua mimi nimelelewa katika maadili ya dini. Na isitoshe kwamba siwezi nikakurupuka tu nikakupeleka nyumbani. Lazima kuna utaratibu utafuatwa. Na ukiangalia mimi mambo yangu sasa hivi hayajakaa sawa. Bado kuna mambo ya nahangaikia kilimo. Nikishavuna niuze ili mradi nipate mafao ambayo yanaweza kusababisha kile kitu ambacho unakihitaji wewe nikakifanya.
Kwa mapenzi ya wizi ya kujificha kila siku, sijui hatima yake nini. Sawa. Vipi, mmeweza kupalia nani miogo yako?
Yeah, shamaliza.
Vipi, mimi utakuja kunisaidia lini?
Okay, usijali kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako. Chochote utakachohitaji mimi nafanya.
Basi kesho twende.
Haina shida.
Basi sawa, nisindikize hadi nyumbani.
Mke wangu, mimi nimeamka hii asubuhi, naona hali yangu sio nzuri, nimezidiwa. Yaani siku zote naumwa, najitahidi, natoka naenda shamba, lakini leo sijisikii kabisa, sidhani kama nitaenda shamba, maana hali yangu unaona imekuwa mbaya, nazidi kuumwa. Kijana wetu mwenyewe naye ndio huyo, habari ya shamba hana kabisa, yani wala haulizi. Kaamka hapa asubuhi hata kuuliza mzee unaendeleaje, au mama vipi, baba anaendeleaje, hilo hamna. Yeye ameamka ameenda kivyake tu. Sasa mimi naumwa jamani, mimi nitafanyaje?
Sikiliza mtu wangu, mimi najua kweli wewe unaumwa, tena unaumwa kweli, sababu nakujua wewe kwa shamba hodari kweli, kila siku wewe unakwenda shamba, lakini leo mpaka umeamuka hujaenda shamba, kweli unaumwa. Lakini sasa nachoshangaa huyu mtoto wetu, mtoto yule mkubwa tena mkulumene, eh? Kama vijana wengine wale sasa hivi wanachimbombo wanalima, eh? Lakini yeye akiamka tu asubuhi hayupo. Yeye anaporudi hapa kuja kula tu kuuliza baba, mama, ugali tayari, eh? Yaani mimi sijui yule mtoto nimfanyeje. Sababu ingekuwa mwingine wewe sasa hivi ungepumzika wewe kwanza pamoja na kuumwa, lakini wewe mtu mzima, eh? Ilibidi yeye nafuatana, naenda shamba, nalima, narudi, naenda shamba, nalima, narudi. Hata yeye anaweka shamba la kwake analima. Lakini mtoto yule mimi wala sijui tu, eh? Maana ingekuwa kama mimi nimezalia hapa hapa kijiji hapa, ningesema mtoto yule mimi amenibadilishia. Sababu kila ninachomwambia kwenda shamba hataki. Kila ninachomwambia kwenda shamba hataki, eh? Kweli bwana wangu naumwa. Mimi nakuona kabisa wewe unaumwa.
Kama leo nimeamka, yani sehemu hii hapa hii imenishika kweli, yani inaniuma. Najikaza tu kwa vile ni mtu mzima, nifanye nini? Kama kweli nimeamini kuzaa sio kupata jamani, kuzaa sio kupata.
Alafu mimi ninachochoka zaidi, unajua sasa hivi watu ndo wanatibu, eh? Watu wanaweka matuta, wanatibua shamba sasa hivi, wanaandaa shamba, eh? Na wewe njo sasa hivi kila siku homa, kila siku homa, inazidi tu. Hatujui mwisho wake utakuwaje. Hatujui tutakula nini, eh? Lakini mwanangu yule hana akili, hana mawazo, hana fikira kabisa, eh? Kusema baba naumwa, mimi niende mimi shamba, hakuna.
Ila mi naomba tukanichumie majani ya mwarobaini, majani ya mpera na mchaichai, unichemshie ninywe.
Mimi nitakuchemshia, lakini dawa zingine hizi, maana hujapima, hujui nini unachoumwa, unakunywa tu dawa, unakunywa tu kila siku, unakunywa tu, eh?
Mimi ningekuwa na hela ningekusha kwenda mbona hospitali, lakini hela pia sina. Sio kwamba sipendi kwenda hospitali, napenda hata sasa hivi niondoke niende hospitali, lakini hela sina.
Haya, mimi ngoja niingie ndani kwanza.
Haya.
Haya.
Jada, mimi naumwa na ndio maana nimekuita hapa tuongee. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia unisikilize sana nitakachokiongea. Wewe sasa hivi umeshakuwa kijana mkubwa, wewe ni mwelewa, unajua kila kitu.
Pamoja kwamba ulilelewa kwa bibi na bibi kakudekeza dekeza sana, lakini sasa uko tena kwa bibi, uko kwa baba na mama. Kwa hiyo ufahamu kwamba familia itakutegemea, sababu mimi uwezo unaanza kutoweka. Kwa hiyo wewe utakuwa badala yangu mimi, kwa sababu wewe ndio mtoto wa kiume wa pekee ninaokutegemea. Na haya yote yanapatikana shambani kama mimi. Mimi kila siku naniona asubuhi natoka naenda shamba, nafanya kazi za shamba, jioni narudi. Na ndio zimetuweka hapa kijijini, tunavaa, tunakula kwa ajili ya shamba. Kwa hiyo mimi bwana, uwezo unaanza kupotea sana. Kwa mtu mzima, hata wewe mwenyewe unaona. Hapo zamani mimi nilikuwa hivi. Basi sasa wewe ndio uko badala yangu, familia hiyo lazima uiangalie. Umenielewa?
Mimi hapo machitangola nje nimekuelewa. Umeona? Na napisema mambo kusema nkuti kulima, kwani mimi mbona nje nalima lima hapa?
Mimi sisemei kulima hapa. Hapa najua unalima. Mimi nasema shamba, shamba. Kule shamba ninakolima mimi. Kule ndio kila kitu. Hapa si unalima lima vibustani tu hivi. Mimi ningekuwa nalima lima hapa watu wangekuwa wanapata chakula. Kule shamba ndiko nakokuzungumzia mimi.
Sasa kama huko kwenye shamba kubwa nakisema maana njo hadi kwani ulipiga unalima wewe, ndio kunalima wewe, dada, mama na mimi sasa tulikuwa tunalima.
Ndio.
Basi ni hapo hata sisi tutakuwa tunalima, mimi, mama na dada tutalima.
Asio useme tu utaenda alafu kwenda uendi. Najua wewe una kazi zako nyingine, lakini kule usikutupe na usisahau. Ndio unanisikia?
Sisi mimi unapihona hapa uko kulima ndio tutaenda kulima. Na mambo unasema nkuti kwamba sijui familia kueleza familia. Mambo haya mengine sasa mipango ya Mungu. Tunachipata tutakula, tukikosa ndio tumekosa.
Ni sawa, Mungu ndio anaopanga, lakini na wewe mwanadamu pia unajipanga.
Sawa, machi sema hiko sawa. Lakini nje kwamba mambo si kwamba mimi nitakitoka kwenda kutafuta kubalabala, nje kwamba nitapata heti hela ya haraka haraka kusema bila kutawalezeka Mungu. Hapo nje mambo itakuwa ya ulongo. Hapo Mungu ataipanga kunipa tunakula. Mungu atapisema nje tumekosa, kwani na wao ndio atajua kwamba mimi nimekosa.
Sawa, unachozungumza sawa upande mwingine, lakini upande mwingine si sawa. Kwa sababu huwezi kumtegemea Mungu tu kwamba ukae basi Mungu nipe akakupa. Hapana, na wewe lazima uhangaike.
Hapo mimi nisa kuelewa. Kama mimi nitakuwa ninaenda kulima, nitaenda. Unaona? Si kwamba mimi sitaenda. Mimi nitaenda.
Bwana, nimeona sivyo. Nimefika nyumbani pale niwaangalie angalie ndugu na jamaa, alafu nisikutembelee rafiki yangu.
Sasa ningeshangaa sana, ningesikia rafiki yako choka huyo kaondoka zake. Ah, ningesikia vibaya sana yani.
Kweli siku nyingi utafikiri sijazaliwa hapa.
Ni kweli. Kwambia mambo tena maisha ndugu yangu. Unajua wewe kwa mjini ndugu yangu.
Shemeji vipi?
Ah, bibi yako bwana katoka kuhangaika kwa kwake. Lakini atarudi muda si mrefu.
Ah, mimi bwana kumsubiri kwa haiwezekani.
Ah.
Kwa sababu kweli kwa sababu bwana na mambo mengi kweli kweli yani. Kama nilivyokuambia nikaona bwana niupite hapa nikujulie hali na wewe afu niondoke. Kwa hiyo akija wewe nisalimie. Salimie, mpe salamu zangu bwana.
Wanachiwa kama salamu zitafika. Nitamwambia kama bwana umekuja kujulia hali hapa. Lakini ukawa unaongaga vino mgeni hizo maneka ya hone.
Mgeni njoo mwenyeji apone.
Sababu kwa kuisema kwa mwana kwa kujua kwa kizalamu na kuisema mbuga yangu. Sasa ujio wako bwana ni faraja kwangu mimi.
Ndio.
Mimi bwana vijana wangu. Vijana wangu wengi tu. Lakini hasa huyu mmoja huyu Juto. Juto kishamaliza tayari shule tayari, lakini hana shule yote ya kufanya. Yupo tu hapa. Sasa ndugu yangu wewe muda mrefu haupo hapa nyumbani, una maisha yako kwa mbele. Mwashanifahamu? Mwezi tu muda mrefu muondoka hapa nyumbani. Wanaongea ukae. Wewe ndio kwa mlongozi, mlongozi ndio wewe.
Kila mtu na mwongozi na kiongozi wake yani.
Ehe, wewe ndio kiongozi kwa muda mrefu. Unaomba umsaidie kijana wangu, umpe japo kibarua. Apate kibarua bwana Juto, anisaidie mimi na yeye mwenyewe, hasa yeye mwenyewe. Akipata yeye na mimi atanikumbuka. Hivi angalia ndugu yangu ulivyo na wewe. Si maisha mjini ya. Hivi angalia mpaka mdege mdege.
Ah, hiyo kutaka tu.
Sawa sawa.
Hizo nguo zina thamani gani bwana za kuna nini?
Hivyo.
Ushindwe wewe.
Nashukuru ndugu yangu.
Sasa huyu Juto ana elimu gani?
Yule akasoma darasa 7 mpaka form 4.
Sasa form 4 kumweka ofisini kusema kweli itakuwa vigumu. Ila mimi na miradi yangu mingi mingi tu hii. Labda nimchukue nimweke katika mradi mmoja wapo, afu yeye awe kiongozi, basi kama atakuwa na akili maisha yatamwenda vizuri sana. Ila angalizo, hii ni kazi. Kama kazi ndio maisha yake ambayo yeye anaanza pale.
Ni kweli.
Asifikie huko sasa akafanya mchezo itakuwa sio kweli.
Ni kweli.
Unaona? Kwa sababu yule mtoto wako ndo kama mtoto wangu mimi, na mimi nitamchukulia kama kijana wangu.
Hai.
Sasa tena sijui niko kwa baba basi akafanya mambo sio kwa maana, akafanya mambo ya uvulana.
Kweli kweli.
Hapo itakuwa atanikosea, lakini vivyo atakukosea na wewe.
Mimi niko pamoja na wewe. Hivyo mimi mwenyewe kwani nilikuwa na kitabu cha kisasa ningekuwa hivi. Tatizo kwamba hakuna pesa.
Basi bwana, wewe namba zangu nazo. Andika hapa namba zangu mimi.
Mimi labda nikutaje yangu mwenyewe. Maana na
Na nitajibu basi namba zako wewe. Alafu mimi ndo kwambie yule kijana sasa, umpe zangu mimi aje.
Nikutajie tangia watu wasikie katika namba yangu bwana vipi bwana?
Ndio maana nikakwambia andika. Mimi naibipu hii.
Iko kwenye charge ndugu yangu. Lakini ndo namba yangu. Ndugu yangu nitashukuru sana. Na, tena bwana jambo hili ndugu yangu uliwekee hapa. Usiliweke hapa utalisahau.
Namba si unazo?
Ndio, ni wanakumbusha.
Namba unazo. Wewe nikumbushe tu mlete.
Nitashukuru sana ndugu yangu.
Twende basi.
Haya bwana.
Najua Mama Jada, nikwambie kitu mke wangu. Kama tutaendelea kumfuatilia Jada tutaumia kwa njaa.
Kweli kabisa.
Kwa sababu Jada hata ukimuita, ukimweka chini, ukiongea naye maneno yanaingia huko afu yanaruka kichwani hayo yanakwenda zaidi. Afadhali yangeingia huko yakatokea huko, mawili matatu yangebaki, lakini yeye anaruka kabisa kwamba hakuna kinachobaki. Lakini sisi pamoja na yote hayo, ukiangalia sisi sio wageni hapa kijijini, hakuna ambaye hatufahamu.
Kijijini hapa wengi tu wanajua kwamba wewe unaumwa. Hata kulima huwezi kulima, unaumwa. Wote kijijini hapa wanajua.
Ninachotaka kusema mimi, wewe una yule rafiki yako Mama Kombo pale, yule kalima viazi vingi sana. Mimi nafikiri ukienda pale tu ukimwambia bwana, mimi nina shida na viazi kidogo, hatakunyima,
Kweli bwana, alafu yule hata pale kwa mama Kombo jirani pale napo kuna matuta ya nini ya nkambe.
hawatakukatalia. Wala ukienda ukiomba kisamvu pale au mbaazi hawatakukatalia, sababu sisi ni wanakijiji, majirani, tunasaidiana. Mihogo tunayo, lakini hatuwezi kula chakula kimoja kila siku, kila siku tule miogo miogo miogo. Hapana, lazima mtu ubadilishe. Unga wa muhogo ndani tunao, umejaa tele. Kwa mimi nafikiri hatupati tabu sana ya chakula, hatutapata shida sana ya hivyo.
Yaani mimi hapa yani unavyoniona nimekaa kimya namfikiria Jada. Hivi sisi leo wakupita kuomba majumbani kwa watu wakati mtoto wetu mkubwa Nkulumene, wakulima shamba tu kubwa yupo. Tupite kuomba kwa watu kweli? Tunaomba nini nkambe, tunaomba jimene, tunaomba jing'uti. Kweli Jada yupo. Unajua Jada yatamkuta mambo.
Asiyefunzwa na wazazi basi hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo Jada, ulimwengu ndio utakaomfunza. Si hataki kutusikiliza sisi, ulimwengu ndio utakaomfunza.
Lakini sasa hayo maneno nayoongea, yule sisi mtoto wetu. Hata akifanya mambo ya kundambanda, lakini mtoto wetu. Usilani sana. Sababu watu wanakwambia mtoto akinyea mkono usiukate, ukoshe utumie. Kwa hiyo tusilani sana mtoto yule.
Ni kweli, lakini sasa wewe umeuosha sasa hivi mkono, umemshika tena anaunyea tena, unaosha, ukimshika tena anaunyea. Sasa si utachoka? Afadhali mwache hapo chini, akae anye hapo chini.
Lakini sasa yani mimi ninachofikiria kingine, wewe bwana wangu, pamoja sisi tupo kijijini, lakini pia siku moja moja sisi tulikuwa tunabadilisha. Kipindi kile wewe hauumwi.
Ukipata kibarua unaenda unalima, unarudi, tunabadilisha mboga, tunanunua chiliele, makwalu, likavenga, tunakula nchuzi. Lakini sasa ndio tutapita kuomba kila siku, sisi tunakula jing'unde kila siku jimene, kila siku jing'unde, kila siku jimene. Kweli
Sasa tutafanyaje? Na mimi ndio hali yangu ndio kama hiyo.
ndio basi, hamna jinsi, tutakaa tu tutakula hivyo hivyo jimene basi.
Basi.
Yuto,
Naam.
mwanangu, ana jambo nataka nikwambie leo.
Ndio.
Jambo ambalo lina faraja kwangu na kwako pia.
Ndio.
Hapa bwana alikuja rafiki yangu bwana Chiwaga. Chiwaga na rafiki yangu muda mrefu sana, tumecheza wote kijijini hapa. Sasa hivi bahati nzuri mwenzangu amemjalia Mungu yuko kwa mjini. Ana maisha yake kule mazuri tu.
Sawa.
Alipokuja akasema afadhali mgeni hizo mwenekae ahone. Mgeni njoo mwenyeji apone.
Ndio hapo.
Nikamwambia Chiwaga, uji wako faraja kwangu. Kivipi? Nikamwambia bwana kuna mwanangu hapa. Mwanangu hapa nafikiri namfahamu anaitwa bwana Juto. Kishakuwa ambia Juto bwana kishakuwa na akashamaliza shule. Kwa hiyo ndugu yangu inawezekana mwenzangu wewe muda mrefu uko mjini, maana kila mwanza na mlongozi wake, wewe kwa ulongozi uko mjini muda mrefu. Naomba ndugu yangu tafadhali umtafutie kibarua ndugu ya mwanao. Akasema sawa, inawezekana. Je, Juto kamaliza shule tayari, elimu gani kapata? Nikamwambia kwa bahati nzuri bwana Juto kasoma mpaka darasa la 7, alafu kasoma form 4. Hiyo nimwambia. Akasema sawa, lakini sasa kwa elimu yake hiyo siwezi kumweka ofisini. Nikamwambia mradi apate kazi. Akasema sawa. Sasa mimi na miradi yangu, yani yeye ana miradi yake. Kwa hiyo Juto kwa sababu ni mtoto wetu, mimi nitamweka kwenye mradi wangu, yeye atakuwa anasimamia miradi yangu. Nikamwambia bora sawa, maana adile kaja aliyokula kala. Unifahamu eh? Kutoka umemsaidia sana yeye na mimi pia. Yeye atakuwa na maisha yake, akipata pesa atafanya mambo yake. Na vile vile anaweza akapata pesa akajiwekeza kwenye kilimo cha kisasa. Umeshafahamu? Akanunua nyenzo, akanunua zana za kisasa na mimi nikanufaika, nikalima kilimo cha kisasa, jembe la mkono tena nikaachana nalo. Kwa hiyo ndugu yangu, mwanangu, hizo ndo habari za hapa.
Nakubali sana mzee wangu, nakukubali na nashukuru sana kwa sababu umeweza kulitambua hilo kwamba kijana wako hapa kijijini sina kazi. Kiukweli kabisa nimechoka maisha kijijini, na hususan vijana wa hapa kijijini, mtu akilima sana akachoka, siku ya siku unajikuta anaingia katika uvutaji wa bange, anapotea kutokana na kwamba hatuna mifumo mizuri. Sawa, akili zetu tumeziwekeza kwenye vilimo tu, lakini kama umeweza kunibadilishia mawazo ya kutoka kijijini kwenda mjini, acha nikaangalie mjini, pengine napo mambo yakaenda vizuri.
Hilo ndio jibu wangu, kwa sababu nilikusomesha kwa gharama zote.
Ndio,
Kwa hiyo ninapopata nafasi ya kukupa wewe ufanye kazi, kukutafutia kibarua, lazima nifanye hivyo.
ndio.
Ila mwanangu, uangalizi, unakwenda mjini. Mji una mambo mengi, mji una changamoto zake. Naomba ukafanye kile ambacho kinakutoa hapa kwenda kule, sio ukafika kule tena ukaacha mambo ya kufanya kazi ukafanya mambo ya wazimu. Mimi nitakuwa siko pamoja na wewe. Nakuona kwa baba yako ambaye ni rafiki yangu mimi. Fanya heshima kama uliofanya hapa nyumbani, usiende kinyume ukafanya mambo unataka wewe. Sawa? Fanya kazi mwanangu vizuri, utafanikiwa kwa maisha yako, utapata pesa. Ukiwa na kisimamo tutanunua zana za kisasa, tutawekeza kilimo zaidi, tutafanikiwa, maisha yakaenda mazuri.
Amina. Moza, Moza. Ah,
Vipi, umefika saa ngapi?
muda si mrefu.
Karibu.
Asante.
Ni bora pia chapo tukae hapa nje maana ndani joto.
Vipi ndani ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nashona neti.
Ah, okay.
Niambie una mpya gani leo?
Nimepata kazi.
Kazi?
Hey.
Hapa hapa kijijini au?
Kwanza kabisa nimshukuru mzazi wangu kwa sababu kaweza kunipambania. Kapata kazi mjini ya usimamizi wa mradi.
Mjini.
Hey.
Mungu asante. Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia baada ya muda na mtu atakuja kunichukua nikaishi mjini?
Si unaiona nyumba yako we? Nikienda tu nikirudi awamu ya kwanza na kupigia lipi.
Kweli?
Na nitakuwekea floor ndani.
Nitaweza vipi kuishi bila wewe pindi wewe utakapoenda mjini?
Na kingine, mimi najua kama mimi labda sijui ndo mwisho wa mahusiano yetu mimi na wewe. Mjini kuna wanawake wengi warembo, kuna wazuri wengi, kuna wasichana wengi. Hivi utanikumbuka mimi Moza ambaye nipo kijijini kweli?
Moza, kwanza kabisa ni kuahidi nakupenda sana, na pia mimi mwenyewe naondoka, lakini nitakumisi sana, kwa sababu hapa kijijini hakuna mwanamke ambaye ameniingia moyoni kwa zaidi yako.
Sawa. Pindi utakapoondoka mimi nitakuombea sana Mungu ufanikiwe kile ambacho unakifuata. Mungu akufanyie wepesi, ila usinisahau. Nakupenda sana.
Ya, mimi nakuahidi kwamba mimi nakwenda kikazi, sitokwenda kwa ajili ya wanawake, na na imani kabisa wewe nimekuacha Moza wangu kijijini, nitaenda nitafanya kazi, nitarudi, nitakukuta.
Sawa.
Mama Jada, mimi naomba nikuulize swali.
Uliza tu bwana wangu.
Hivi huyu Jada ni mtoto wangu kweli nimemzaa mimi au nimesingiziwa tu?
Baba Jada, kwa nini unaniuliza hivyo?
Sisi wote tunalala nyumba moja. Kunapokucha asubuhi Jada anaondoka, hata kupiga hodi, mzee umelalaje? Jioni akirudi hata kusema mzee umeshindaje, hamna. Yeye akitoka katoka, akirudi basi ni chumbani kwake kaingia kalala. Sasa kweli huyu kweli mtoto wangu kweli anajua baba anaumwa, anaweza akafanya kitu kama hicho kweli?
Sikiliza bwana wangu, yaani swali uliloniuliza mpaka mwili najisikia baridi. Unajua gumu, hata kama mtoto haji kukuangalia, lakini swali hilo sio la kuniuliza mimi, eh? Mtoto yule wa leo mpaka kufikia pale leo uulize kwamba eti mtoto huyu wa kwako kweli bwana wangu
Kwa sababu unaona mtoto yuko kivyake vyake, hayuko pamoja nami, mimi ndio babake. Tegemeo langu kubwa mimi ni yeye, sababu yeye ni mtoto wa pekee wa kiume. Hebu fikiria leo mimi bado nina nguvu, anafanya hivyo. Je, mimi kesho na kesho kutwa nimechoka, sijiwezi?
kweli? Yani leo umejua, yani leo hamna siku leo tindinganya mambo kama leo. Swali hilo gumu kweli kuniuliza mimi, lakini sasa Jada sisi mtoto wetu, na unapoongea maneno kama hayo, mtoto siku zote akinyea mkono hukati, unaukosa unazidi kutumia, eh? Tutafute jinsi gani ya kumweka mtoto chini, tumuulize anachofanya hiki nini.
Ni kweli, lakini sasa mimi nitakuwa naosha, yeye ananyea, naosha, ananyea, si mwisho nitachoka. Mimi ninachofikiria kama atarudi jioni, muite niongee naye.
Subutu wewe sasa unataka kupandisha homa, eh? Hivi unavyojisikia kweli umkalishe Jada wewe uonge naye, atakacho kujibu si anajua mwenyewe, si ndio homa itazidi. Mimi nilichoonea hapo, kuna hapa kijijini hapa kuna wazee wakubwa tu, tuwaite tumkalishe mtoto wetu chini, tumuulize anachofanya hivi nini, lakini sio wewe umuulize na homa hiyo.
Mimi hilo swala la kumtafuta mzee sijui aje tumweke chini tuongee naye, mimi silipendi, kwa sababu haya ni mambo ya familia yetu, na kuna watu wengine ni watu wazima lakini hawana siri. Mnaweza mkamuita hapa mkaongea naye, kesho mkakuta ametapakaa kijiji kizima. Kwa hiyo hilo mimi siliafiki. Wewe nenda kanichemshie maji kule kabla baridi haijachanganya hapa, mimi nioge.
Wewe nawa miguu, nawa uso, ulale, lakini baridi hili si ndio utaanza kutetemeka hapa.
Tangu asubuhi mimi sijaoga, alafu tena nilale hivi hivi. Si nimenawa tu uso asubuhi, nimepiga mswaki nikanawa na miguu tu. Nilale tena hivi hivi. Wataka ninuke sasa.
Haya, ngoja nikakuchemshie.
We nenda bwana, fanya hivyo.
Maisha yangu yamejaa matatizo, mikosi kila ninaye mpatana nikimbia. Huyu ni mwanaume wa saba, sijui kama atanipenda.
Juto, Juto, mbona utoki? Toka bwana, kazi tunaenda.